Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke. Si ndio jamani? Mwe mnaitikia. Ehe, sasa sisi tunamuita mkombozi lakini alizaliwa na mwanamke. Kwani Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na nani? Mwanamke. Kwa ukiambiwa watu wote ni wanawake, we kubali, kwa sababu sisi ndio tunaotoa uhai kwa viumbe vyote. Kina mama hoi. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa historia aliyoitoa ndefu. Kwa hiyo amenisaidia na mimi sina haja ya kwenda huko. Lakini pengine jambo moja kwa kifupi, pamoja na miaka mingi yote hiyo bado tuna changamoto. Pamoja na miaka ya zaidi ya 100 bado tuna changamoto. Lakini changamoto hizi hatuwezi kuzilinganisha na wakati harakati hizi zikianza. Tumepiga hatua. Tumepiga hatua kama dunia, lakini pia tumepiga hatua kama taifa. Hata kama ni hatua ndogo ndogo, lakini tumepiga hatua. Na hata sisi Mbeya tumepiga hatua. Kina mama oye! Kina mama oye! Tumepiga hatua sana tu. Takwimu zimeonyeshwa hapa, lakini takwimu nyingi zilizoonyeshwa ni za kimataifa ili kutoa picha ya kwa nini tunasherehekea siku hii ya mwanamke. Na sisi kwetu tunasherehekea kama wiki ya mwanamke. Lakini hapa kwetu nchini takwimu zinaonyesha tulianzia mahali, sasa tunasonga mbele. Ziko changamoto mbalimbali tunazozipitia kama jamii kuelekea kule tunakotaka kwenda. Hata hii tunayozungumza 50 kwa 50 haitafika leo, lakini itafika. Pamoja na changamoto zilizotajwa na takwimu kwamba inaweza ikatuchukua miaka 99.5 kufikia usawa kwenye nafasi, nadhani ni za kisiasa, lakini tutafika. Na mimi kama mmoja wa wanawake sitaki kuamini itatuchukua miaka 100. Nafikiri itatuchukua miaka michache ikiwa tutabadilika. Ikiwa tutabadilika. Na ninaposema tutabadilika, lazima sisi wanawake tubadilike. Wakati mwingi tunapenda kuzungumza kuhusu wanawake, wanaume kubadili mitazamo yao, namna wanavyotutazama wanawake. Ni kweli tungependa iwe hivyo ili mambo yawe rahisi, lakini kwa kuwa mambo hayajawa rahisi, pamoja na juhudi zote hizi, tubadili mbinu. Badala ya kutaka wanaume wabadilike, tubadilike sisi wanawake. Na tukibadilika sisi, vile tunavyojiita jeshi kubwa, jeshi likibadilika huwa yanaitwa mapinduzi. Kwa kawaida jeshi humtii amiri jeshi mkuu. Hata sisi jamani hapa nchini, na amiri jeshi kwenye nchi yoyote yenye vikosi huwa ni mmoja tu. Hakunaga maamiri jeshi wawili, kwa sababu sasa kila mtu ataanza kutoa yale apendayo. Sisi tuna amiri jeshi mmoja. Na ikifikia mahali jeshi linafanya mapinduzi, yale ni mabadiliko, maana yake hawakubaliani na utawala uliopo kwa wakati huo. Na sisi wanawake, kama tunaweza kusimama tukazungumza kuhusu mfumo dume, tukazungumza namna ambavyo athari za yale maamuzi yanayofanywa na wanaume ambao ndio wengi kwenye maamuzi yanatuathiri, tubadilike sisi ili wao wawe hawana namna. Tubadilike sisi ili wao wawe hawana namna. Tukisubiri wao kubadilika, hakuna mtu atakupisha kwenye kiti alichokalia. Sasa wewe una uchaguzi, aidha umwache yeye akae, wewe usimame, Au ubebe kiti chako ukaweke pale alipokaa yeye, au umwambie simama, nataka kukaa. Ni uchaguzi wako. Uendelee kusimama, ulete kiti chako ukae, au umwambie simama, nataka kukaa. Ni mambo ambayo sisi kama wanawake lazima tufikie hapo mahali. Tunataka kipi kati ya haya matatu? Kama tunataka kuendelea kusimama akiwa amekalia kiti, hii mikutano yetu, hizi siku za wanawake hazina maana yoyote, kwa sababu tutasubiri aamke, labda anaenda kutafuta maji kapata kiu, ndio tukae, ama anataka kwenda labda chooni, ndio tukae. Lakini kama tunaitafuta hiyo nafasi na tunaona hata sisi tunapaswa kukaa hapo, basi tutumie hizi njia mbili. Kama kuna sehemu ya kuweka kiti, beba kiti chako, peleka. Kama sehemu imejaa, haina kiti kilicho wazi, mwambie nyanyuka, nataka kukaa. Sasa unapomwambia nyanyuka, huwezi kuwa unamwambia nyanyuka wakati huko labda Waswahili wanasema yani huko una sauti ile unambembeleza ile, bwana nyanyuka, nataka na mimi nikae. Ukimwambia hivyo hatashtuka. Ikiwezekana utamwambia nyoka huyo anapita. Akinyanyuka wewe unakaa. Tafuta namna ya kuhakikisha anatoka kwenye kiti. Hukufanya hivyo hakuna mtu atakupisha. Kwa sababu kusimama sio kazi rahisi. Kukaa unaweza kukaa kwa muda mrefu. Si umestarehe? Nani ambaye anapenda taabu jamani, hapendi starehe? Sasa sisi wanawake kama tunafikiri zaidi ya miaka 100 bado tunatakiwa kusimama tukisubiri huyu mtu mpaka apate fursa itakayomsimamisha pale ndio sisi tukae, tutasubiri sana. Tutasubiri sana. Beba kiti, katafute nafasi, weka kiti ukae. Kama nafasi haipo, tafuta namna ya kunyanyua huyo mtu akupishe. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Niliwahi kusema siku moja kwamba kina mama tuko vizuri, tumejipanga, tunakuja, jitayarishe. Narudia tena leo, wiki hii ya wanawake, kina mama tuko vizuri, tumejipanga, tunakuja, jitayarishe. Aidha tutakuja na kiti chetu, tutatafuta nafasi, utasogeza kiti chako hapo mezani na sisi tuweke kiti chetu. Kama hakuna nafasi, meza imejaa, utanyanyuka kwenye kiti tukae. Kina mama hoye! Mwaka huu 2020 sisi tuliopata fursa ya kukutanika hapa kuzungumza kuhusu nafasi yetu katika uzalishaji. Maana leo huwa kauli mbiu huwa ni nyingi, lakini leo iliyotukutanisha hapa ya Musti naongelea kuhusu nafasi yetu kina mama na kina baba wote wanaotupenda, nafasi yetu katika uzalishaji. Lakini wakati huo huo taifa linazungumza kuhusu kizazi cha usawa kwa maendeleo ya taifa. Wewe unachangia vipi kwenye kuhakikisha tunakuwa na kizazi cha usawa? Usisubiri mpaka mtoto wako wa kike atakapokuwa useme mimi ndio nitamlea mtoto wangu kwa namna ambayo yeye ndio atabeba kiti kwenda kukaa mezani. Anza wewe. Anza wewe kuleta mabadiliko. Anza wewe kufanya mapinduzi.
Wagombea wengi kabisa ambao waligombea serikali za mitaa, na hapa naamini pengine baadhi ya wenye viti wapo waliogombea wanawake wamekuwa wenye viti, hawajawa? Wamekuwa. Na humu ndani tupo wanawake na wanaume. Wewe kwenye kata yako kila uchaguzi unapokuja anachaguliwa diwani mwanaume. Na kila inapokuja mvua tunalalamika mvua inatusumbua kina mamalishe. Kwa sababu yeye, kwani ni yeye ni mamalishe jamani? Unataka eleweje changamoto za mamalishe? Ni pamoja na kupata diwani mwanamke ambaye atasema nilishawahi kuwa mamalishe, sasa nataka maisha ya mamalishe yabadilike. Lazima tubadilike sisi ili wale wanaokuja nyuma watasema wanawake waliokuwa wanaishi miaka ya 2000 walitutengenezea mazingira mazuri. Mazingira mazuri, wale waliozungumza kwanza, ya kujiamini. Kama sisi hatujiamini, tuna wakati mgumu wa kuaminisha wengine kama tunaweza. Nimesema kuhusu kuongea kwa sauti ile, sijui inaitwa nyororo. Sasa kujiamini haimaanishi huwa unafoka. Mimi mwenyewe katika mambo ambayo sijajaliwa ni kufoka foka bila sababu. Sijajaliwa. Lakini nazungumza hivi hivi taratibu na naamini watu wananielewa namaanisha nini. Kwa hiyo kuwa mkali ama kubeba kiti haimaanishi nitabeba kiti nikupige nacho kichwani. Kiti nitakibeba, nitaingia nacho taratibu na utasogeza mwenyewe kutafuta nafasi ya mimi kuweka kiti. Na kama hakuna nafasi ya kiti, nitasogea. Ninaposogea hapo kusimama, we mwenyewe unajikuta lazima unyanyuke ili mimi nikae. Tunamaanisha wewe mwenyewe unaamini katika kile unachotaka kukifanya. Kama tunavyosema tunamwamini Mungu. Tunamwamini Mungu katika mambo mengi kwamba anao uwezo wa kufanya. Na tunaposema mwanamke jiamini, manake amini katika wewe kwamba unachotaka kufanya kiko sawa sawa. Na ukiamini kiko sawa sawa, mwezeshaji mmoja pale amezungumza, wewe usiangalie watu wengine wanakutazama vipi, kwa sababu mambo ya kutazamana hayajaanza leo. Mambo ya wivu hayajaanza leo jamani. Mambo ya fitna hayajaanza leo. Yapo tangu enzi na enzi. Kwa hivyo wanawake, siku ya leo ambayo Musti wametukusanya hapa, tufike mahali tubadilike.